Katika juhudi za kuhakikisha kuna chakula cha kutosha nchini, viongozi wa Baraza la Magavana nchini wametua katika mradi wa unyunyiziaji maji wa Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Akizungumza katika ziara hiyo, afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Mary Mwiti, ambaye pia ni mwanachama wa bodi ya Mamlaka ya Kitaifa ya Unyunyiziaji Maji Mashamba, amesema wanashirikiana na mashirika mbalimbali ili kuelewa miundo, mapendekezo ya bajeti na mipango ya maendeleo ya kaunti ili kuwafikia malengo yao kikamilifu.
And the one goal is the greater agenda of the national government, that is by better, and that is the president's agenda in terms of irrigable land and of course ensuring that it's food security.
Afisa huyo ametaja mradi wa unyunyiziaji maji wa Mwea kama mfano bora wa ushirikiano kati ya serikali za kaunti na mamlaka hiyo katika kuzalisha chakula na kuendesha shughuli za kila siku.
One of the things that we've emphasized at the Council of Governors is to ensure that there is that collaborative framework. Having said that, we work closely, like for example in Mwea, you were in the meeting earlier today and you did hear that the ministry and of course the CDOs, E and County and the CECs and the chief officers are working in close collaboration with the ministry, the National Irrigation Authority officials to ensure that the agenda is achieved in a lesser manner and of course in a collaborative way.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo ya kitaifa Injinia Gilbert Maluki amesema miundombinu iliyowekwa na mamlaka yake ni ya kuhakikisha mpango mzima unakwenda ipasavyo. Amefichua kuwa ukarabati wa awamu ya kwanza ya mitaro inayosambaza maji kwa ekari 5,000 unaendelea kwa asilimia 64 na zingine zote zinatarajiwa kukamilika ifikiapo Disemba.
We want at least to appreciate the infrastructure which are in Mwea, which has been undertaken by National Irrigation for years, and we are very happy about the progress. NIA has been in a position to really encourage the Mwea growers to really market the produce.
Laban Kiplagat, ambaye ni mwanachama wa bodi hiyo, amesifia juhudi za wakulima na kusisitiza kuwa serikali inachukua hatua za kuhakikisha kuna chakula cha kutosha nchini.
Yet we still have insufficient food that we get. But through the effort of the farmers, through the effort of the National Irrigation Authority and other agencies in government, the government has put up effort to ensure that all what the farmers require to ensure that we produce enough food is actually being put in place.
Immaculate Karimi, Undugu TV.